Naelezwa kwamba mfumo mbovu wa upatikanaji wa leseni unatajwa kuwa chanzo kikubwa cha kuibuka kwa ajali nyingi hapa nchini, na hivyo wito umetolewa kwa serikali kuhakikisha kwamba mfumo huo unaboreshwa ili kuweza kudhibiti wale watu ambao hawastahiki kupata leseni. Mwanahabari wetu anakuja na maelezo zaidi.
Majanga ya ajali yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara na kusababisha vifo vya watu, hali iliyopelekea kupungua kwa nguvu kazi ya taifa. Kaimu Katibu Mkuu wa Chama cha Madereva ya Mabasi ya Mikoani WAMATA, Abdalla Sylvester amesema utolewaji wa leseni ambao hauzingatiwi vigezo umekuwa chanzo cha madereva wabovu ambao wanakuwa ni chanzo cha ajali hizo.
Mfumo wenyewe wa kumtengeneza dereva si sahihi. Lazima sasa tukae pamoja na serikali au vyombo husika tuanze kumwandaa dereva sahihi, na wapo, sio kama hawapo. Dereva ambaye anaelewa na anajitambua anapokwenda kuajiriwa, cha kwanza huwa anauliza mshahara wangu utakuwa shilingi ngapi, posho yangu itakuwa shilingi ngapi. Sasa kwa waajiri wetu tulionao, kwa sababu hii biashara inafanywa na kila mtu mwenye pesa zake anunua basi, ukiuliza tu mshahara utakuwa ngapi, wewe kazi upati. Atatakiwa dereva aliyetafutwa na agent anapewa gari kwa sababu ameonyesha leseni na cheti. Ukija huko VETA, hivi vyeti vishafanywa biashara. Mtu mwenye hela yake anapewa cheti, leseni hadhi kadhalika. Ndio maana walipofanya ukaguzi mwaka jana hapa, walipatikana watu wana leseni, vyeti hawana. Na sheria inasema ili uwe na leseni ya basi lazima uwe umesoma na una cheti.
Sylvester akaongeza kuwa sheria za ukaguzi zinatakiwa kuzingatiwa kwa mabasi hayo kabla ya kuanza safari hizo, huku akiwataka wamiliki wa mabasi kufata taratibu za kupata madereva walio sahihi.
Kituo kama Ubungo hiki hakuna hata mahali pa ukaguzi wa magari. Askari anakuja saa 11 na tochi yake anamulika mulika, anaangalia gari, aseme mpasuka kioo nini, anakuandikia fine. Sasa hiyo fine imeondoa ubovu. Sheria inasema gari ikaguliwe siku moja kabla ya safari. Hicho kitu hakifanyiki hapa. Gari inafika saa 5 usiku imetoka Mwanza, saa 12 inaondoka, imetengenezwa saa ngapi? Na hapa hamna garage. Sheria inasema gari inayokwenda zaidi ya kilomita 600 isigeuke, lakini gari zote zinageuka.
Kwa upande wa madereva, wameitaka serikali kuboresha miundombinu ya barabara na wamiliki wa mabasi hayo kutambua maslahi ya madereva ambayo pia inatajwa kuwa ni sababu ya tatizo hilo.
Barabara zetu kusema kweli si nzuri. Kishatoka tuseme hapa Dar es Salaam kuanzia labda Mlandizi uje mpaka Chalinze, ile barabara sio nzuri. Hata gari useme uiongoze vipi, ni lazima tu itakuwa italeta mushkeli, itayumba. Hata abiria ambaye hajawahi kusafiri muda mrefu anaweza akashtuka, dereva vipi, mbona gari inakimbia, mbona gari inayumba? Kumbe sio gari inayumba, ila ni barabara.
Dereva wa basi nchini kwetu hana mshahara. Dereva wa basi nchini kwetu hana mapato, kipato kinachokidhi haja hata ile safari yake, hizo posho za safari. Hana house allowance, hana medical allowance, hana overtime, fixed overtime, vyote vitu hakuna. Kwa hiyo unakuta mtu anakuwa katika mfumo wetu wa maisha hapa anaishi katika mfumo wa extended family. Mfumo wa extended family, yeye anakuwa ni nguzo, anategemewa na familia zaidi ya watu 9 8. Kipato kinakuwa hakikidhi haja. Kwa hiyo unamlazimisha awe na mawazo mengi.
Majanga ya ajali yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara, ambapo jitihada zaidi zinahitajika ikiwemo kuboresha miundombinu na kutolewa zaidi kwa elimu ya watumiaji wa barabara ikiwemo madereva na kuhakikisha sheria zinafuatwa. Sheila Mkumba, Azam TV, Dar es Salaam.